D-Hit Interview na Mr. Experience.
Mambo vipi?
Ah, mambo poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa Susan
Naitwa Suzan Polycarp Mahalu.
Mahalu kwa kifupi.
Ndiyo, ndiyo.
La katikati kama gumu hivi.
Ndiyo.
Sawa. Tulisha kusikia na wimbo wako ambao ulisikika kwa muda mrefu, lakini tumesikia una kitu kipya.
Ndiyo.
Ni wimbo gani?
Ni wimbo unaitwa Kimbilia Kwake.
Kwa nini Kimbilia Kwake?
Kimbilia Kwake kwa sababu watu wengi wanasukwa na mambo mengi, magonjwa, shida, wengine mali wanazo lakini hawana uhuru nazo.
Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Kwa mwisho wa siku tunasema tukimbilie kwa Yesu, kwa sababu kule hata tukiwa na mali bado tutazitumia kwa amani.
Okay. Mm. Okay.
Hata kama ni magonjwa na nini, vyote Mungu anaondoa.
Okay. Sawa. Kuna watu ni kama hawajakujua na wanatamani wakufahamu vizuri. Labda stori yako kwa ufupi kidogo. Ulipotoka kimziki, lakini ulipotoka na hapo ulipo.
Mimi nina muda mrefu ninaimba kwaya tangu nikiwa nasoma sekondari.
Okay. Yes.
Kwa nimeimba kwaya tofauti tofauti nikiwa Mwanza, ikiwemo Makongoro kwaya vijana.
Wow. Wow. Okay.
Baada ya hapo nikawa nimehamia huku Dar es Salaam, nikajiunga na AIC vijana Magomeni.
Mm. Wow.
Ehe. Na baada ya hapo, baada ya kuolewa, nikaijiunga kwenye kwaya ambayo naimba mume wangu, inaitwa Neema Gospel Choir.
Okay. Hii tunaijua.
Hiyo hiyo.
Wow. Anaitwa nani mumeo?
Anaitwa Emmanuel Daudi Ntugwa.
Wow. Aisee, kumbe historia huwa ni nzuri, huwa tunazipotezea tu. Ehe.
Kwa hiyo ndio hivyo, nimetumika pale miaka kama 7 tangu kwenye Neema Gospel.
Kwenye Neema Gospel. Ehe.
Lakini baadaye
Mm.
kuna sauti ilikuwa inaniambia kwamba sio kwenye kwaya, nahitaji kutumika binafsi, ambao katika hiyo binafsi nitaweza kuna kitu ambacho Mungu ameshanifunulia kwa baadaye watu watakiona.
Okay. Mm. Mm. Oh yeah. Oh yeah. Okay.
Lakini Mungu akaniambia kwa sasa hivi natakiwa nianze rasmi. Kwa mwaka huu wa 2018 rasmi nikaanza kwa kuachia huo wimbo wa kwanza.
Mm. Mm. Okay.
Kwa nikaanza kuimba kama solo artist.
Mm. Mm. Kwa ushaachana na Neema Gospel sasa hivi. Umeanza rasmi wewe kama wewe.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu siwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Okay.
Kwa sasa hivi ninafanya solo artist tu.
Mume anaendelea Neema Gospel.
Mume anaendelea na Neema Gospel.
Amelichukuliaje hili swala lako?
Yaani sio swala gumu sana kwa sababu kwa sisi ambao tunasali tunamsikiliza Mungu anasema nini.
Mm. Okay.
Wakati mwingine unaweza ukapewa jambo gumu kama ambavyo unaona Ibrahimu aliambiwa mtoe mtoto wake sadaka.
Mm. Oh yes. Mm.
Kwa akili za haraka haraka unaweza ukakataa kwamba hili ni jambo ambalo silo kwa kweli, sio la kibinadamu.
Mm. Sio rahisi. Yeah.
Lakini kwa mtu anayemsikiliza Mungu lazima utii sauti ya Mungu. Haijalishi kwamba Mungu anakutoa, mlikuwa wote mnatumika pamoja, lakini kama sauti ya Mungu inasema wewe fanya hivi, inabidi kutii.
Mm. Mm. Okay.
Kwa yeye hana shida, basi akanipa go ahead ya kufanya uimbaji binafsi.
Mm. Umepita kwenye kwaya kubwa sana, Makongoro, hii hapa AIC, sijui Magomeni, Neema, kwaya kubwa sana. Unahisi zimejenga msingi gani kwa wewe kusimama rasmi sasa kwenye uimbaji?
Kwa kweli msingi imenijengea mkubwa.
Mm.
Naweza nikasema kwa sababu zile training za nyimbo kila siku mnafundishwa nyimbo tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Tena hasa kwa kwaya ambao nimemalizia kuimba ya mwisho ni Gospel, inaimba viwango vya nje.
Yes. Sana sana kabisa.
Kwa hiyo kuna wakati tulikuwa tunafanya mazoezi ya nyimbo ambazo yani mpaka unasema he, ni nyimbo gani hizi, lakini kumbe ilikuwa inanisaidia, napata uzoefu zaidi, na maana hata hivi sasa hivi naweza kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vikubwa, kwa sababu target yangu sio kuimba ndani, hata nje ya.
Mm. Yeah. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo ile ilikuwa nzuri kwangu mimi, ilikuwa inanipitisha mahali ambapo patanisaidia mbele ya safari.
Okay. Okay. Mm. Una familia umesema.
Ndio.
Mpaka watoto.
Ndio.
Wanasupport vipi huduma yako? Baba na watoto na familia kwa ujumla.
Kwa upande wa watoto, watoto wangu ni wadogo.
Okay, sawa.
Lakini kusema kwamba wanasupport, wanapenda, wakisisikia nyimbo, wanacheza, yani wanaonyesha kwamba wanapenda kitu ambacho mama anafanya.
Wow. Okay.
Lakini kwa upande wa mume wangu kusema kweli ananisupport kwa sababu Unapoanza kurekodi na nini kunakuwa na gharama nyingi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mume wangu kwa kweli ameparticipate kwa asilimia kubwa kunisapoti kuweza kurekodi, kushoot video ambayo tayari nilishashoot na mambo mengine.
Okay. Mm. Okay. Na hii kazi ya pili umeshashoot tayari ama bado ni audio?
Kazi ya pili nina siku 5 toka nimeiachia, ni audio.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo bado niko kwenye maandalizi ya kuweza kushoot.
Okay. Muda wa kuitunza familia kama mama, kama mke, lakini pia kama mwimbaji unaupataje? Una manage vipi muda wako?
Kila kitu ukipangilia kinawezekana.
Mm.
Kwa hivyo mimi huwa napangilia kwamba muda gani ambao mimi nakuwa free basi nautumia, na ndio maana nikajaribu kupunguza mambo mengine ili la uimbaji nalo lipate nafasi.
Okay. Mm. Mm.
Kwa kama kuna wakati nakuwa na familia, kuna wakati nakuwa na majukumu ya kifamilia, lakini kuna wakati ninakuwa nafanya huduma hii ya uimbaji.
Mm. Mm. Okay. Sawa, umeimba kwenye kwaya kwa muda mrefu na zimekupa experience ya kutosha kwenye mziki wa Injili, na sasa hivi umeanza kufanya peke yako. Ulikuwa chini ya uongozi, lakini pia ulikuwa hauhusiki kwa namna moja ama nyingine moja kwa moja, labda kwenye mauzo na vitu kama hivyo.
Ndio.
Umejiandaje sasa hivi sasa, yani kwenye swala la soko, masoko, nini na kila kitu, kwa sababu management ni wewe mwenyewe rasmi?
Ndio.
Mm.
Kwa upande wa masoko naweza nikasema sijalipangilia vizuri kwa sababu ninaanza.
Okay.
Bado sijawa na kazi ambazo zinaweza kuingia sokoni.
Mm.
Lakini nafikiri ni swala ambalo nitalifanyia utafiti zaidi kwamba linaendaje, ili hata inapotokea kwamba nimetoa kazi basi iende katika mfumo mzuri, tuepukane na mifumo hii ambayo wengine unakuta wanaibiwa na nini.
Okay. Mm. Mm. Okay. Wewe kama wewe Suzana Mahalu, unafanya nini kupush ama unajiandaje kupush mziki wa Injili Tanzania uende kimataifa zaidi?
Ndio. Kwanza nafikiria kufanya vitu ambavyo waliopita hawajafanya.
Kama
Kama live recording, ni wasanii wachache ambao wanafanya na wengi wanaiona ni ngumu sana.
okay. Oh, yes. Mm.
Lakini kwa sababu Mungu wetu anaweza, mimi nitafanya hilo kama njia mojawapo ya kutaka kufanya, yani mziki uende mbali, tufanye live recording ya video ambao itajumlisha na audio.
Mm. Okay. Oh yeah.
Lakini pia vitu ni vingi ambavyo tunaweza tukafanya kujitangaza, manake kutoka redio za nje ya Tanzania, TV station za nje ya Tanzania.
Yes. Mm.
Kikubwa watu wasikie, waone, wajue kwamba kumbe Tanzania kuna watu wapo.
Mm. Okay.
Sababu wengi tunafanya vitu vizuri lakini tunaishia humu humu ndani, havifiki mbali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho mimi nina target zaidi.
Wow. Safi. Jambo lingine la msingi ambalo tungependa kufahamu kutoka kwako. Sasa hivi watu wanafanya sana cover, hasa wanamuziki wa secular, wanamuziki wanaofanya bongo flava.
Ndio. Ndio.
Sawa, tumeona wanafanya cover mbalimbali hivyo unazozifahamu. Mtazamo wako uko wapi kwa hili jambo?
Mimi ninachokiona ni jambo zuri.
Mm. Mm.
Kama Bongo Fleva ana uwezo wa kumsikiliza mtu wa gospel music anafanya nini, ni jambo zuri, manake kumbe mziki wa injili unasikilizwa na wengi zaidi.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hivyo ni swala zuri.
Mm-hmm. Kwa mtazamo wako ni unaona tu ni fresh
Ndio. Mimi naona ni fresh.
wao wakifanya nyimbo zetu.
Wao wakifanya nyimbo zetu ni nzuri zaidi.
Ah, hakuna madhara yoyote kwenye upande wa kiroho.
Hakuna madhara kwa sababu anapoimba yeye ana mashabiki ambao wanamzunguka wa Bongo Fleva.
Mm. Very true.
Tena wengine hawataki kabisa hata kusikia gospel.
Yes. Yeah.
Lakini wakisikia kwamba fulani aliimba Bongo Fleva alafu ameimba wimbo wa gospel, tayari anamhamasisha mtu kufuatilia kumbe kuna watu wazuri zaidi.
Mm.
Kwa sababu unajua unapofanya cover, manake tayari ile umeshaikubali na ina vigezo fulani ambavyo wewe vimekushawishi mpaka ukasema hii lazima niirudie.
Mm. Oh yeah. Mm.
Kwa hiyo tayari inasogeza watu karibu kufuatilia gospel.
Mm. Okay. Okay. So means watu wanaweza kufanya cover ya nyimbo zako. Unawaruhusu.
Yani free. Sina sheria yoyote.
Wow.
Mtu kama anaweza kufanya cover anafanya. Kwa sababu nani point Sio kwamba maslahi.
Yeah.
Unajua nategemea kila mtu anafanya kwa ajili ya nini.
Mm.
Mimi Sosi nafanya kwa ajili ya injili ya Mungu ifike mahali kama ambavyo alitutuma kwamba tuipeleke injili kila mahali.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaweza
Mm.